Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Baashem Yawashai Baashem Rakaa Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Baashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai. Baashem ni kwa jina la Rakaa Kadash, ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania, lugha takatifu tunaita Lashawan Kadash. Heshima maradufu ni kwa mtume na wazee wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu nyote kaka zangu wa GMS ambao mnapambana pande zote nne za dunia kuufikisha ukweli huu ili kuijenga upya Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Leo tutakuwa na somo linalosema kwamba Esau amejiandaa kwa vita dhidi ya Yahawashai. Kwa sababu Esau au tunaita wale ma elite, okay, Elites Edomites wenyewe wanafahamu kwamba Yahawashai atakapokuja kwa mara ya pili au second coming of Yahawashai haitakuwa tena kama ilivyokuja kwa ujio wake wa mwanzo. Anasema atakapokuja kwa mara ya pili hatokuja kama mwanadamu, hatokuja tena kama mwanadamu, bali atakuja kufanya vita. Atakuja kufanya vita na nani? Atakuja kufanya vita atakuja kufanya vita, atakuja kufanya vita, hatakuja tena kama mwanadamu kama ilivyokuwa hapo awali. Safari hii atakapokuja, anakuja kufanya vita. Anakuja kufanya vita na nani? Anakuja kufanya vita na wafalme wa dunia hii. Anakuja kuchukua ufalme kutoka mikononi mwa Esau na kuestablish ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana Esau yeye au mnaoita wazungu wamejipanga au wamejiandaa katika vita hiyo. Tutaona tukisoma hapa Ufunuo wa Yohana 19 na 19 inasema, kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Kisha nikamuona huyo mnyama Esau na EU na NATO na wafalme wa nchi na pamoja na wafalme wengine wa nchi ambao Esau atashirikiana nao ikiwa na vinchi vingine vingine na majeshi yao pamoja na vinchi vingine vingine kama Vichina, Vijapani atawarubuni ili kuweza kufanya vita na Yahawashai. Anasema wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Aketie juu ya farasi yule ni nani? Ni Yahawashai. Atakapokuja Yahawa, atapokuja kwa mara ya pili atakuja na majeshi, atakuja na majeshi yake. Hapo anaposema yeye aketie juu ya farasi, farasi inamaanisha chariot au magari au aina ya usafiri ambao unatumika huko mbinguni. Sio kwamba kama tunavyoambiwa kwamba malaika wanapaa na mabawa. Hapana, malaika wanasafiri kwa kutumia chariots au Biblia yenyewe inaita farasi au mawingu. Na ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza nasema sura ya pili Ufunuo wa Yohana, ngoja tutafute hapa, aje na mawingu. Ufunuo wa Yohana mstari wa kwanza, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 nasema, tazama yuaja na mawingu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Unaona? Kwa hiyo wanasema mawingu hapa haimaanishi mawingu kama mawingu, bali inamaanisha chariot au safiri au magari. Magari yanayotumiwa na malaika katika kusafiri tunaziita chariots, magari ya mbinguni. Ndio hiyo ambayo inaitwa farasi. Hata yule farasi ambao alimchukua Elia anasema farasi wa moto, au muda mwingine inaitwa pepo za kisulisuli. Kwa hiyo mara ya pili ya Yahawashai atakapokuja, atakuja na hizo chariots au mawingu pamoja na jeshi lake. Ili kufanyaje? Ili kufanya vita. Ili kufanya vita na wafalme wa nchi. Kwambia ya Ufunuo Yohana 19 na 11 nasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, nani? Yahawashai, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Naendelea anasema, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilijua mtu ila yeye mwenyewe. Mstari wa 12 nakwambia, naye macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Tunaposema vilemba vingi tunamaanisha crowns, au mataji yale wanaovaa wafalme, yale ma crowns. Kwa hiyo unaposema vilemba vingi, hiyo inamaanisha kwamba atateka mataifa mengi, atachukua mataifa mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye amekuja kufanya vita na kuchukua amekuja kuchukua tawala mikononi mwa watawala, kwa atawanyang'anya, atanyang'anya utawala. Ndio hiyo maana ya vilemba vingi. Naye amevikwa, mstari wa 13, naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kwa nini vazi limechovwa katika damu? Kwa sababu kutakuwa na mauaji mengi sana atakapokuja. Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba vazi lake litachafukwa na damu, lakini inamaanisha kwamba watu wengi watauawa kwa kupitia mkono wake, au kwa kupitia majeshi yake. Kwa hiyo vazi lote litakuwa jekundu kwa damu, mauaji mengi yatakayokuja kipindi hicho. Kwa sababu gani? Kwa sababu anakuja kufanya vita. Mstari wa 14, na majeshi yaliyo mbinguni yakamfuata, wapanda farasi weupe na kuvikwa kitani kizuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Zile laser beam, kwamba zile chariot zitakuwa zinatoa miale au laser beams ambazo zitakuwa zinawapiga watu na kuwaua. Na atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga mshinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa vazi lake na limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa Wafalme na Bwana wa Mabwana. Kwa hiyo Esau anajua nini kitakachokuja kutokea, au mzungu anajua nini kitakachokutokea. Ndio maana sasa hivi anajipanga lake.
Anajipanga na mambo mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi atakwambia bwana, huko mbele tutavamiwa na viumbe kutoka sayari nyingine, anaita aliens. Hapana, hizo sio aliens, hakuna kitu kinachoitwa aliens, bali hao ni malaika. Na zile anazoziita unidentified foreign objects, UFO, hizo sio unidentified, hizo ni identified. Sisi tunajua hizo ni chariot au yale magari ya Mungu. Anakuambia kwamba vimeonekana vitu visivyofahamika kutoka sayari nyingine vikitembelea dunia. Hapana, hizo ni chariots, ni magari ya malaika wanapokuja kuitembelea dunia ili kuitazama na kupeleka taarifa kwa Yahawa ya Washai. Kwa hiyo Esau anaelewa nini kitakachotokea, na anaelewa na anajua kabisa kwenye hii vita yeye hatoshinda, kwa sababu yeye anafahamu maandiko vizuri sana kuliko watu wote. Anafahamu maandiko vizuri sana na anajua kwamba yeye mwisho wake ni nini? Mwisho wake ni utumwa. Anajua mwisho wake ni nini? Anajua mwisho wake ni utumwa. Na ndio maana sasa hivi anajitahidi kuwadanganya watu na mambo mbalimbali. Anajitahidi kuwadanganya watu mbalimbali ili aweze kuwapotosha, mwisho wa siku waangamie. Mwisho wa siku waangamie. Tuangalie Korinto 2:2-9 tuone. Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Anasema kwa Kiingereza, lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices. We are not ignorant of his devices. Tunajua mipango yake, tunajua mbinu zake atakazotumia. Kwa hiyo hatutudanganya. Shetani anayezungumziwa hapa ni Esau au mzungu. Huyo ndio shetani. Panga mipango mbalimbali hapo kwamba bwana, sijui kuna aliens, sijui mambo teknolojia anayoandaa, yote hizo ni devices, his angels. Anajipanga kufanya vita na shetani, kufanya vita na Yahawashai Salakia, kufanya vita na Yahawashai, lakini hatoshinda. Lakini hatoshinda, na yeye analielewa hilo. Sema tu kwa sababu ya kiburi, kwa sababu Esau ni proud man, ni mtu mwenye kiburi, kiburi chake kinataka kufika hadi mbinguni. Ufunuo wa Yohana 12:9 inasema yule joka, anasema Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7 inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, NATO and EU kiongozwa na Marekani. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo joka naye alikuwa na malaika zake. Malaika zake ni nini? Tunasema his angels. Angels pia inaweza ikapresent powers. Military system yake, power alionayo pamoja na vinchi hivi vingine vingine vyote, hizo zote ni malaika zake. Teknolojia alionayo. Sasa hivi Esau ameset military base kwenye second heaven. In the second heaven huko ameset military base ili atakapokuja yao, atakapokuwa anakuja ili aweze kumuona na kuanza kupigana naye. Lakini Biblia inakwambia kwenye mstari wa 8, kwenye mstari wa 8 inasema, hiyo Ufunuo Yohana 12 mstari wa 8 inasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Baada ya hiyo vita, Esau hataonekana, au utawala wake hautaonekana tena. Utawala wake hautaonekana tena. Na nini kitakachotokea? Atafanyaje? Atakuwa mtumwa. Ata go into slavery.
Hiyo ndo kitu ambacho Esau anatakiwa ajue, yeye destiny yake ni slavery. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu yeyote achukue mateka na yeye lazima achukue mateka. Ufunuo wa Yohana 13:10 inasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwa hiyo Esau yeye alikuja huko Afrika akatuchukua utumwa, akatupeleka utumwani, akatutesa, akatufanya chochote. Hayo yote lazima pia yamrudie, na yeye lazima anywe kikombe hicho hicho. Kama yeye alichukua mateka na yeye lazima achukue mateka. Kama yeye alipeleka wenzake utumwani na yeye lazima apelekwe utumwani. Hiyo ndo kitu ambacho yeye hawezi kukwepa, na hiyo ndo destiny yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba pamoja na mipango yote ambayo Esau Edom anajipanga nayo kupigana na Yahawashai na mambo mengine ambayo hatufundishwi huko makanisani, lakini sisi tunajua kwa sababu we are not ignorant to his devices. Tunaelewa mipango yake, tunajua ambavyo anajipanga, lakini tuna uhakika hii vita hatoshinda na yeye lazima ataenda utumwani. Kwa with that I should say shalom, on to the next one.